Yanga wamefanya usajili wa wachezaji wa tatu usiku wa jana eh. Na leo pia watatangaza namba 6 moja katili sana kukaa kwenye eneo la midfield pale akisaidiana pamoja na Mudathir Yahya basi sometime Maxi Mpia Nzengeli pamoja na General Duke Ogabuye, lakini wamemsajili mawinga wawili wa pembeni pamoja na striker mmoja. Hapo unaweza kuangalia ni Zokwani pamoja na Trole pamoja na Kangwanda. Sasa ni namna gani ambavyo Yanga kwanza wanakwenda kunufaika na hizi signing ambazo wamezifanya? Moja, Yanga walikuwa na Prince Dube ambaye aliwapa namba nzuri sana, lakini striker waliomchukua huyu ana 20 plus goals katika misimu yake yote miwili ambayo amecheza katika ligi iliyotoka. Hapa kuna mtu anaweza akasema labda ligi inayokuja ni tofauti kidogo. Of course ni tofauti, na mimi si expect kufanya maajabu makubwa sana, lakini ninachoweza kuwahakikishia kwa huyu striker ambao Yanga wamempata, anakwenda kuweka goli 15 plus msimu huu, 15 plus msimu huu wa kwanza atakaocheza. Kwa nini nakwambia hivyo? Naenda kuangalia Zoani atakapokuwa anatiririka upande wa kulia na wa kushoto, lakini Kangwanda atakapokuwa anatiririka upande wa kulia na wa kushoto. Nyuma yake unamweka mtu kama Starboy Allan Okello, sawa sawa. Alafu hapa chini unamweka General Duke Ogabuye kama kiungo mshambuliaji ambaye anaisupport pia attack, defense, yani I mean attack striking force ya pale juu kwa Yanga. Alafu kuna namba 6 anayotambulishwa leo inakwenda kukaa hapa na General Duke Ogabuye. Mbavu ya kushoto kama kawaida yupo mtu, mbavu ya kulia yuko mtu, katikati watu wamejisimika, nyuma kabisa kuna milingoti mitatu una mtu kama Djigui Diarra ambaye amewasili usiku wa jana, ameingia mazoezini leo. So unaweza kuona hiyo ni kwa maelezo mafupi tu first 11 ya Yanga itakavyokuwa. Then unarudi nyuma sasa unaangalia hapa sasa Yanga ndio unakwenda kupata hazina kwamba ndani kuna watu, nje kuna watu. Na ni timu ambayo imejengwa mahususi kwa ajili ya kimataifa zaidi. Kwenye ligi ya ndani Yanga hakuna ambacho wanadaiwa. Yaani ukimfuatilia Yanga vizuri kwenye ligi ya ndani hakuna kitu ambacho wanadaiwa. Yaani kwenye ligi ya ndani amedominance na wametengeneza gepu kubwa sana la utofauti wa makombe ya ligi ambayo wameyachukua. Na Yanga wamewasajili hawa wote, kama ulimsikiliza Engineer Hersi jana, anakuambia kwanza ni kurudisha makombe yao yote, lakini ni kufika katika hatua ya robo finali katika mashindano ya kimataifa. Sasa kwa usajili huu ambao Yanga wameufanya, jumlisha na hawa ambao wamewaretain waliokuwepo, ninakuhakikishia Yanga inakwenda kufanya vizuri sana katika mashindano ya ndani, lakini pia wanakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Sasa utauliza, okay, kwa upande wa Simba inakuwaje? Upande wa Simba, Simba wamefanya signing nzuri sana za kimkakati nazo pia. Wameshamtambulisha Matseke tayari, lakini pia leo wamemtambulisha huyu anaitwa kuna mchezaji mmoja ambaye wamemtambulisha jioni hii ambaye anakwenda kuongeza ushindani wa namba katika kikosi cha Simba. Lakini ukiangalia pia katika kikosi cha Simba, ile first 11 yao yote ya msimu uliopita bado ipo na itakuwa imara vile vile, watakwenda kuendelea pale ambapo wameishia. Sasa wasiwasi wangu mimi unaokuja ni hapa. Unajua Simba wana wachezaji wengi sana ambao ni wazawa, ambao kwanza wote wanahitaji kucheza msimu huu unaokuja ili kuendeleza pale ambapo wameishia. Tofauti na changamoto inayokuja, kama umenotice utamaduni ambao waliuleta mtu wa jezi wa Simba wa kupiga picha na wachezaji ambao yeye amewaleta na namna ambavyo anazungumza nao, ndio utamaduni ambao tajiri ameufanya sasa hivi. Hilo peke yake nataka nikuhakikishie linakwenda kutengeneza tabaka katika klabu ya Simba msimu huu unaokuja. Chukua hii clip ihifadhi. Tabaka linalotengenezwa sasa hivi kutakuwa na mgawanyiko wa makundi mawili, ambao katika hayo makundi mawili kila mmoja atakuwa anapiga kipenga kwa namna yake. Bado ugomvi wangu mimi na Simba, wana timu bora, wana wachezaji wazuri, lakini bado hakuna unit kwa maana ya muunganiko wa viongozi wote wa klabu ya Simba pamoja na wachezaji wao. Kuna kama kila mtu ana vifungu vyake na watu, yani kuna huo kwa nje unaweza ukahisi kama kuna umoja, lugha moja inazungumzwa, lakini bado kuna kitu kina miss kwenye klabu ya Simba. Na huu hicho unachokizungumza utakuja kukiona kwenye Simba Day, utakuja kukiona kwenye mkutano mkuu ambao wataufanya huko tunapoelekea siku za usoni na ligi itakapoanza hapa katikati, kwa sababu tayari kuna mmoja ameshahisi kwamba huyu anakuja anatengeneza ufalme ambao ni kama anataka kunikandamiza ama kunitoa katika reli mimi ambaye nilikuwepo. Sasa hicho peke yake tu kinakwenda kuzalisha kitu fulani ambacho hakitakuwa na afya kubwa sana, especially kwenye klabu ya Simba, na ule mpagaranyiko sasa unakwenda kutokea hapo. Lakini mimi nataka nikuhakikishie kitu kimoja, Simba wakiwa na utulivu mzuri kama utulivu waliokuwa nao Yanga, unajua hata kama Yanga wanakosea, Hakuna kiongozi ambaye anasajili upande huu na kiongozi anasajili upande huu. Watu wote wanajua kabisa kwamba akifanikiwa sifa zote tunampelekea rais wa timu Engineer Hersi pamoja na kabineti yake. Akikosea lawama zote tunazipelekea kwa Engineer Hersi pamoja na kabineti yake. Sio, unaelewa? Na umemsikia mwenyewe Engineer Hersi jana alikiri kabisa kwamba msimu uliopita tulichukua ubingwa lakini hatukuwa compact, hatukuwa na ubora huo. Yaani mechi zote watu wanacheza wanashikilia roho. Sasa hapa tunapokwenda msimu huu tunaleta wachezaji ambao, sikiza kauli ya kiongozi, tunaleta wachezaji ambao watakwenda kutupa timu iliyo bora ya kuleta ushindani, na huku ndani kwenye uongozi kumesimama. Ndio maana katika shukrani zake na pongezi zake na lawama zote kama zilikuwepo, alizielekeza moja kwa moja kwake yeye pamoja na uongozi ambao ulishiriki katika kila kitu. Ndio maana msimu huu hautasikia kwamba Arafat kapita mlango huu analeta watu wake, Engineer kapita mlango huu analeta watu wake, GSM kapita mlango huu analeta watu wake. Umeelewa? Lakini kwenye klabu ya Simba sasa ndo kuna hili gap. Kuna kina Innocent Luemba, kuna kina Jean Charles, kuna kina Amina, wakina Aura hawa, kuna wakina Libasse Gueye. Yaani kila mtu anaokota wa kwake analeta ili tu kutafuta namna gani na simenti ufalme wake. Sasa mafahari wawili hawawezi kuishi sehemu moja. Changamoto ndio inapokuja kutokea hapo. Ila kwa hii collection ya wachezaji ambao Simba anaifanya, anaweza kutengeneza timu bora sana ambayo itakuwa ni timu bora barani Afrika na katika ligi yetu ya ndani, na akaleta ule ushindani wa Simba na Yanga ambao tumeukosa kwa muda mrefu. Kwa nini nasema tumeukosa kwa muda mrefu? Yanga amedominate kwenye ligi hii mara 5 mfululizo. Kwa kuna ladha fulani tuliikosa ambayo Simba ndio anakwenda kuitengeneza sasa hivi. Lakini bado kuna kitu Simba wanakikosa ambacho mara nyingi inapiga makelele na watu wengi huwa ni kama hawakioni ama wanakiona lakini wanamwambia nani. Sasa kuna watu ambao sisi hatutegemei bahasha ili kuuchambua mpira. Hatutegemei tulipo ili tukamtetee bosi fulani. Maana wachambuzi wengi wamekaa katika mfumo huo, wao wanakaa kutetea maslahi ya mtu fulani. Ndio maana utamsikia mtu anakaa hapa anazungumza fulani anafaa kuwa kiongozi bora, lakini mwisho wa siku kwenye klabu kama Yanga, klabu kama Azam, angalia, humsikii mtu fulani akisifiwa, utasikia tu technical bench, labda rais wa timu, labda sijui mkurugenzi pamoja na kabineti yake yote, sio? Lakini ukija huku kuna yale mafungu mafungu. Ukija upande wa pili wa Yanga ni mtu mmoja anafanya mambo yote, lakini hao wengine ni kama ni washirika. Kwa hiyo ni kamati ya mashindano wanashirikiana kupembua. Kama umesikia jina, tulipokea ripoti, tumeifanyia kazi na mwalimu. Na kitu ambacho Yanga wamenifurahisha msimu huu, walianza kumchukua mwalimu kabla ya kusajili mchezaji yoyote. Kosa ambalo walikuwa wanalifanya mara nyingi sana, kilichokuwa kinawabeba ni quality ya wachezaji na motivation kutoka kwa GSM Ghalib Said pamoja na Engineer Hersi Said. Umeelewa? Sasa hivi wameanza na mwalimu pamoja na benchi lake la ufundi, alafu wanafuata wachezaji. Ina maana mwalimu anawapokea wachezaji wote ambao yeye mwenyewe pia ameshiriki katika kuwa spot, lakini pia amepewa bwana, kuna profile hii, kuna profile hii, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, hii unaonaje? Kwa hiyo mwalimu anawaleta wote mezani, alafu wanawapembua. Ndio tunaona haya tunayaona. Wamebaki wachezaji wa kimataifa wawili, ambapo kuna namba 6 moja ambayo muda wote kuanzia muda huu tunaozungumza itatambulishwa. Na hiyo ndio sehemu ambayo mimi, na kitu kingine ambacho nina kifurahia na Yanga, wachezaji wote ambao Simba wamewasajili 80% watu walikuwa wanawajua mtaani. Nyinyi ni mashahidi. Usiku wa jana watu walikuwa wanaamini kwamba ni Shalulile pamoja na Karumugisha walikuwa wanatambulishwa, lakini isivyo bahati wachambuzi pamoja na waandishi wa habari wote wameingia kushoto, Engineer Hersi akapita kulia, na wakapishana kama gari la mshahara, anapishana mfanyakazi ambaye ameacha kazi kipindi cha neema. Unaelewa? Kwa kuna usiri mkubwa sana kwenye uongozi wa Yanga, hasa katika hizi signing wanazozifanya. Lakini angalia wachezaji wote waliotambulishwa na Simba wote wamekuwa spotted na wamekuwa wakisemwa, na ndivyo ilivyotokea. Hata huyo aliyemtambulisha sasa hivi watu walikuwa wanamsema. Tumeelewa? Kwa hiyo bado kuna kitu fulani Simba wana kimiss sehemu. Na hichi ni kwa sababu tu kuna hayo matabaka ambayo ninakwambia. Lakini sehemu ambayo sauti ni moja, njia ni moja na muongoza ramani ni mmoja, tayari kila kitu kinakuwa sawa na Engineer Said analiongoza jemedari lake. Lakini mimi nakwambia kitu kimoja, Simba wakiwa na utulivu kwa signing walizozifanya, wakaondoa yale makando kando yaliyopo, na mwalimu Steve Barker akawa na utulivu na technical bench, na kuhakikishia tunakwenda kuwa na ligi bora katika msimu huu unaokuja, kwa sababu Azam pia naye sio mchache kama watu wanavyomfikiria signing alilofanya, japokuwa naye pia amerundika wachezaji wengi wa kimataifa kiasi kwamba wanajiuliza wengine atawapeleka wapi, lakini ana mipango na yao na anajua namna ambavyo atawatumia. Lakini ninakuhakikishia Azam, Simba, Yanga, Singida Black Star. Hizi timu nne hizi ni za kuangalia sana msimu unaokuja, especially pia kimataifa, kwa sababu naziona zote zikienda mbali msimu huu unaokuja, kwa sababu wamefanya signing ambazo kama zikiclick vile ambavyo zilikuwa huko zilipotoka, take it from me, asilimia kubwa ya wachezaji waliosajiliwa msimu huu Simba na Yanga hawatakuwepo msimu ujao, ule ambao unakuja baada ya huu 26 27. Ule msimu unaokuja kule wachezaji wengi sana watanunuliwa na vilabu vikubwa kutoka katika hivi vilabu vyetu hapa. Kwa nini? Kwa sababu watakwenda kudisplay one of the best performance na watu wataona threat. Sasa kwa sababu tunakuwa hatuna nguvu ya kifedha kwa maana ya kuweza kubatwa na watu kama Ahly Pyramid, mtu anaweza kumchukua mchezaji mmoja triple yao, mtu amchukua mchezaji mmoja kwa bilioni 15. It's not a joke. Sio kitu rahisi hivyo. Mtu unamleta mtu kama Traore anakuja katika klabu yako, anakupa 20 goal plus kimataifa, anakupa goli 5 mpaka 6. Msimu ujao huyo mchezaji kama ukikosa hela huwezi kumretain. Take it from me, huwezi kumretain. Ahly anakuja anakuambia nina bilioni 16 ama nina bilioni 15. Ukiangalia mchezaji anakuambia kabisa bwana, huu mkataba mimi nataka niuvunje kwa sababu ni maslahi yote anabeba. Kwa hiyo sisi kama sisi na hawa sasa, na hii iwe wake up call kwa wachezaji wetu wa ndani. Hapa sasa ndio kilio changu na wachezaji wazawa kinapokuja. Kama Faisal anaweza kubatwa na watu na akapata namba, kama nani huyu Mudathir Yahya Basi anaweza kubatwa na watu akapata namba. Wapo wachezaji wengi wanapata nafasi lakini hawawezi kudisplay kile kilicho bora, wanabweteka. Hii hiyo ni kama wake up call kwa wachezaji wetu wazawa wote, wapambane kweli kweli, especially waliopata namba kwenye vilabu vya Simba hivi na Yanga na Azam. Wanatakiwa wapambane ili waweke ushindani ili taifa linufaike kutokea hapo. Tunakwenda kwenye AFCON, ili wachukue kama ni shamba darasa wa kujifunza vitu vikubwa. Unacheza na wachezaji ambao wana profile kubwa, ukiendelea kuwa vile vile, watu kama wakina Mwanengo, watu kama wakina Simfukwe, watu kama wakina David Nkane, watu wakina Kibwana Shomari, wanatakiwa wafike sehemu profile zao wanaweza ipande. Usikie mtu anamtaka mtu kama Kibwana Shomari ama Simfukwe anakuambia nina bilioni 5, bilioni 6. Simba wakiacha ama Yanga wakiacha pesa kama hiyo, utawaambia nyinyi mna matatizo. Lakini sasa wachezaji wetu wanaleta tabia ya kubweteka. Hii ikawe kama wake up call kwao, ili mwisho wa siku waweze kufanya kilicho bora zaidi na taifa likanufaike kutokea hapo. Ila all in all, usajili ambao Simba wamefanya, Yanga wamefanya ni superb sana msimu huu. Changamoto yangu kwa Simba kama nilivyoiweka hapo nilipoiweka, ile unit bado haipo, bado sijaiona. Na timu inaweza ikapata matatizo. Sio kwamba timu ni mbovu, ni kwa sababu kuna watu bado hawajakubali kuwa kitu kimoja. Ni mafahari wanaovutana na kila mtu ana chawa wake, ana watu wake wanaowapigia makelele. Lakini ukiangalia upande mmoja, watu wanaozungumzwa ni wawili tu, Engineer Hersi Said, GSM. Maisha yanakuwa yanaendelea na wamekubali kabisa, bwana wewe tangulia ndo kinara hapo juu, au wengine tutakaa chini yako tutakusikiliza. Tutakuja kung'atana mashati kwenye vikao humu ndani na mambo mengine yataendelea. Na ninakuhakikishia Engineer Hersi anarudi kuwa rais wa Yanga tena msimu huu, tena kwa kishindo kikubwa sana. Una sababu ipi ya kuto kumpa miaka mingine minne baadaye? Una sababu ipi ya msingi? Miaka mitano ambayo minne ambayo amekaa hapo, trophies amefanya, revolution amefanya, ahadi za kutosha, wachezaji superb amewasajili. Una sababu gani nyingine ya kumwacha? Kwa take it from me, Engineer Said anakwenda kukaa pale. Shida ni upande wa pili. Mzee wangu Murtaza Mangungu atarudi? Kwa sababu kile kiti kuna watu bado wako mule mule ndani wanakihitaji kwa maslahi yao pia. Kwa bado kuna kazi kubwa, ndio nakwambia hakuna ule umoja ambao tunausema sisi. Na hicho ndio kitu ambacho kinaifelisha Simba miaka yote. Na kwa sababu wachambuzi wetu wengi ni machawa, hawawezi kuzungumza hayo kwa sababu wanaishi kwa bahasha kutoka kwa hawa mabosi. But take it from me, Simba ikatulia, ikawa inazungumza lugha moja na ile kauli ya nguvu moja, kila mtu akawa anaishi nayo kweli kwa uaminifu, tutakuwa na msimu bora sana na wanaweza wakafanya mambo makubwa sana. Kinachosaidia Yanga msimu yote ni kuwa na utulivu na kuwa na kiongozi kama Engineer Said. Na Yanga Simba walisha kuwa na kiongozi kama huyo Barbara Gonzalez. Kila siku nawaambiaga watu, lakini watu hawaelewi. That lady was an iron lady. Alikuwa na uwezo wa kuvunja, alikuwa ameshapita kwenye mpira wetu Afrika. Alikuwa amesha penetrate. Lakini isivyo bahati akatokea aliyotokea, wakamweka walipomweka na mambo mengine mbalimbali ambayo mengine hata hayajulikani. Lakini all in all, hivi vilabu vyetu vitatu na Singida inakuja inakaa hapo ni the best.